Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu katika Dominika hii ya 5 ya Kwaresma mwaka C wa Kanisa. Leo tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2022. Leo katika neno la Mungu tunapata kuona wazo kuu linalotueleza kuhusu hukumu ya kweli na hali ya ndani ya dhamiri zetu. Karibuni tusikilize somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya 8 aya ya kwanza hadi aya ya 11. Naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Hata asubuhi kulipokucha akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea. Naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamleta mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii. Nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshitaki. Lakini Yesu akainama, akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianza tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke. Akamwambia, Mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Akamwambia, Hakuna Bwana. Yesu akamwambia, Wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, kama tulivyosikia katika maandiko matakatifu siku hii ya leo, tunaalikwa kutafakari juu ya hukumu ya kweli na hali ya ndani ya dhamiri zetu. Wapendwa, hukumu ya kweli inaanza kwa kuchunguza dhamiri zetu kwa ndani ama kwa kina zaidi. Yesu ambaye ni Mungu kweli na mtu kweli ni hakimu wa haki na kweli. Yesu hana ubaguzi kwa wafuasi wake. Yesu hajabagua waandishi wala Mafarisayo wala mwanamke. Kila mmoja ameulizwa na Bwana wetu Yesu Kristo, ameelezwa pia na Bwana wetu Yesu Kristo. Pia kila mmoja kwa nafasi yake ameelezwa ama ameulizwa na yeye mwenyewe pia amejieleza. Maneno ya Yesu kwa Mafarisayo yanawakumbusha na kuwagusa ndani ya mioyo yao. Wanajikuta wenye hatia na kila mmoja anaondoka. Mwanamke anaambiwa na Yesu aende na asitende dhambi tena. Kwa namna hii Yesu haruhusu uovu wa mwanamke uendelee. Katika maisha yetu, ndugu zangu, hukumu ya kwanza ianze na sisi wenyewe. Tusiwe wepesi kuwanyoshea wengine vidole. Tusiwapige mawe wenzetu kwa kuwatusi, kuwakashfu, kuwadhihaki, kuwaombea mabaya, kuwasengenya na kuwanyanyapaa. Maswali na maneno ya Yesu yanawakumbusha waandishi, Mafarisayo na mwanamke kujichunguza kwa kina ndani ya dhamiri zao. Pia yanawaalika kufanya mabadiliko, yaani kuachana na hali ya dhambi. Mwaliko huo unatujia pia sisi siku hii ya leo Kujichunguza na kuachana na mienendo hiyo ya dhambi. Na kama tumejikuta wa dhambi, tunaalikwa kwenda kushiriki katika sakramenti ya kitubio ili tuweze kuondolewa dhambi zetu. Lakini pia tunaalikwa kutoruhusu wenzetu waendelee katika maovu kwa kuwaombea, kuwaelimisha, kuwakumbusha wajibu wao, na kwa kufanya hivyo tunajikumbusha pia sisi wenyewe. Kwa kuwa Yesu hana dhambi, baada ya washtaki wa yule mwanamke kuondoka, hamwambii mwanamke, sasa na kuadhibu mwenyewe kwa kukupiga mawe kwa sababu sina dhambi, bali anamruhusu aende na asitende dhambi tena. Kwa kufanya hivyo pia sisi tunaalikwa kutoruhusu wenzetu waendelee katika maovu, ila pia tuendelee kuwaombea. Kwa kuwa Yesu pia alikuwa hana dhambi, wala hawezi kuruhusu mwanadamu yeyote ambaye ni mdhambi kuweza kumshtaki ama kumhukumu mwanadamu mwenzake ambaye ni mdhambi. Yesu anatutaka tufanye mabadiliko ya kweli na tuweze kumrudia Mwenyezi Mungu. Pia tukijikuta hatuna hatia juu ya kosa ambalo amelifanya mwenzetu, hatupaswi kumwangamiza bali kumsaidia kwa upendo kuondokana na kosa hilo. Pia waandishi na Mafarisayo walimtega Yesu wasikie atajibu namna gani, waone ni kwa namna gani atamhukumu mwanamke. Katika maisha yetu pia kama Wakristo tunategwa na tutategwa na wapinga Kristo. Tunawekwa pia katika vishawishi mbalimbali. Tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, kimbilio la wakosefu, tujaliwe neema kusudi tuvishinde vishawishi. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa nami Frateli Chazi Mtuka wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, ninayesoma mwaka wa 4 wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora.